Nyingi za mifungo na Wakristo wengi wamekuwa wanatatizika pale ambapo wanaweza wakawa wanatamani kufunga lakini wanashindwa kujua watafungaje. Unapotaka kufunga, kwanza lazima uwe umeuandaa moyo wako kuweka nia, uwe una nia kwamba nafunga kwa sababu nina nia ya kukutana na Mungu kwenye jambo hili. Lakini lazima ujue kwamba Mungu halazimishwi kwa wewe kufunga ili kukujibu nia yako. Hapana. Ila unapofunga ni kama tendo la sadaka. Haina maana ya kwamba kila ukifunga lazima Mungu ajibu. Kufunga sio kumlazimisha Mungu, ila kufunga ni kutoa sadaka ya kumwonyesha Mungu kwamba nina nia zaidi ya vile nilivyo na nia, ndio maana leo nimeamua kujinyima hichi kitu kwa ajili ya kuombea jambo fulani. Lakini pia unaweza ukawa unatamani kufunga ila ukawa una vizuizi. Ni vipi hivyo? Vizuizi vinavyoweza vikamzuia mtu kufunga ni ugonjwa, unaweza kuwa unaumwa, unatumia dawa, mjamzito, mama anayenyonyesha. Ni moja ya vizuizi ambavyo vinaweza vikakuzuia kufunga kula, ila unaweza ukafunga kwa njia ya sala peke yake. Kama wewe una vizuizi vya namna hiyo, unaweza ukawa amua tu ukaweka nia kwamba leo nitafunga kwa ajili ya kitu fulani, ukawa tukajipa tu muda wa kutosha, ukawa umekaa ukakiombea asubuhi hicho kitu, ukakiombea mchana, ukakiombea na jioni. Huo nao ni mfungo, sio lazima uache kula. Kwa wale ambao mna vizuizi vya kutokushinda njaa, unaweza ukafanya namna hiyo. Lakini pia unaweza ukafunga kwa kujipunguzia ratio ya chakula. Badala ya kula chakula kingi ukala nusu, ukashindia labda uji tu kutwa nzima, na yenyewe pia ni moja ya kufunga huku ukiwa unaombea jambo fulani. Na unapofunga usijitangaze kwa watu, nyamaza, iwe siri yako wewe na Mungu. Otherwise kama unaishi kwenye jumuiya au shirika, ndio unaweza ukawataarifu watu wa jikoni peke yao, lakini usitangaze.